Amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Mona Mwakalinga leo ametoa nasaha na kuwakaribisha wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza waliochaguliwa kujiunga na masomo kwa mwaka 2023-2024. Dr. Mwakalinga ameeleza hayo wakati wa semina elekezi iliyofanyika ndani ya shule hiyo Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo amewasihi wanafunzi hao kuwa na amani kwani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kitovu cha kuzalisha wataalamu nguli ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo tumemwambia kuanzia leo yeye ni mwandishi wa habari, yeye ni mtu wa mass communication, yeye ni mtu wa PR. Kwa hiyo hapa amekuja kuchukua taaluma, akiondoka hapa anaenda kutuwakilisha vizuri kama Shule Kuu ya Waandishi wa Habari Mawasiliano kwa Umma.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwakalinga ametoa wito kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo kushiriki kikamilifu katika mapokezi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza ili kuwajengea mazingira rahisi ya kujifunza.
Wanafunzi wanaoendelea na masomo wakumbuke kwamba na wao walikuwa first years, walikuwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo watambue kwamba zile shida walizokutana nazo waweze kuwasaidia wenzao ili wasipitie pale walipopitia, kwa sababu wao ndio madada, wao ndio makaka. Kwa hiyo washike mkono wadogo zao, wawapitishe kwenye njia zilizo sahihi na wawasaidie wanapoona kwamba hapa wanapinda, wanakwama. Kwa hiyo tusaidiane, umoja ni nguvu.
Edgar Ngelela ni miongoni mwa wahadhiri Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa maisha yao yote ya miaka 3 watakaokaa na sisi ni kuwafanya wawe, tunatumia neno professional, kwamba wataalamu katika kuchakata taarifa na kuzifikisha kwa hadhira.
Na mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi shuleni hapo Simon Erio amewasihi wanafunzi hao kuzingatia kilichowapeleka chuoni hapo.
Mimi nawakaribisha waje tupige kitabu, kwa sababu kama unahitaji kuwa mwandishi wa habari mkubwa, hautakuwa mwandishi wa habari mkubwa kwa kuja tu SJMC. Njoo SJMC na pia soma, soma ufaulu, utafikia zile ndoto zako ambazo unahitaji kuwa mwandishi wa habari mkubwa, kuwa moja kati ya watu ambao wataacha alama kwamba nilisoma ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma.
Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliohudhuria semina hiyo elekezi walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru kwa ajili ya orientation ambayo inaendelea kwa sababu imeweza kunipa mambo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kujua jinsi ya kukaa humu ndani, masomo yanaendaje, na kama nikipata shida nitapata msaada gani.
It's a great pleasure to be here na napenda kuendelea kushirikiana na watu tofauti tofauti ambao nitakuwa nao hapa kwenye swala hili zima la mass communication, na hapo baadaye nije kuwa mtu mkubwa kwenye tasnia ya habari kiujumla.
Nasra Mbwana, Mlimani TV, elimu kwanza.